أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، ولعنة الدائم إلى أعدائهم أجمعين من الناكثين والمارقين والكاسطين والشاكين والمشككين والضالين والمضلين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا ولن يفترك حتى يرد علي الحوض. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Kwanza nawapongezeni kwa siku hii tukufu, siku kubwa, siku katika masiku adhim katika Uislamu, katika moja ya siku kuu kubwa ambazo kwa kweli Waislamu tuna kila sababu ya kushereheka, kuzungumza na kuielezea siku ya leo ambayo ni moja katika masiku muhimu sana katika historia ya Uislamu. Taban, kama alivyokuwa akizungumza MC wetu kwamba tuna kila sababu ya kuzungumza Idi ya leo, Idul Ghadir, ni sherehe kubwa kwa wale ambao wanajitambua, wale ambao hawajatatizika na hawajaghafilika. Taban, Waislamu tunasherehekea Idul Fitri baada ya kufunga siku 30 za mwezi wa Ramadhani. Waislamu wanashereheka. Vile vile tunashereheka Idul Haji baada ya kutimiza wale ambao Mungu amewapa taufiki ya kwenda kuhiji, baadaye tunashereheka sikukuu. Lakini leo tunashereheka sikukuu kubwa ambayo ni siku ya kukamilishwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo neema hii ya Uislamu imekamilishwa kwa kutangazwa Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi kuwa ni kiongozi wa Waislamu, khalifa wa Waislamu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuondoka duniani bila fasil. Yeye atashika nafasi yake, na taban kila mwenye akili naamini hatutatizika na jambo hilo. Kazi ya Bwana Mtume ya miaka 63 ambayo ameishi umri wake wote, na kazi ya da'wa aliyoifanya ya miaka 13 katika mji wa Maka na miaka 10 katika mji wa Madina, kazi ile haiwezekani kwa mwenye akili kuondoka bila kuiachia msimamizi, kuondoka bila kuachia mrithi ambaye ataendeleza na kuyafundisha yale mafunzo ambayo yeye amekuja nayo. Itakuwa ni upungufu katika Uislamu. Haiwezekani kwamba mtu mwenye akili na dini ambayo ya Uislamu ambayo ndio dini iliyokamilika, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa mwisho na ni mtume bora Aondoke duniani halafu kazi ambayo ameifanya asiiachie mrithi. Sisi tunasema balaa, haiwezekani. Siku ya leo ni siku ya kutangazwa mrithi wa kiti cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha al-amru la yakhtalifu fihi ithnan, hawezi kuhtalifiana watu wawili kwamba mtu mwenye akili aondoke alafu aache watoto bila ya msimamizi, aache watu wake bila ya mwangalizi. Sisi sote tulipoondoka majumbani mwetu, wengine tumeondoka tumefunga mlango, lakini tumemwachia jirani ufunguo kwamba tusimamie nyumba zetu. Seuze Bwana Mtume Muhammad ambaye anaongoza umati bora na yeye ni mtume bora, halafu aondoke bila kuacha msimamizi. Taban, haya ni akili iliyokuwa haijatimia. Kwa hiyo yoyote mwenye akili ndogo tu ya kuvuka barabara tu hawezi kupewa aya wala riwaya kwamba Uislamu mtume aondoke halafu auache bila usimamizi. Sisi tunasema hilo haliwezekani bila kusoma maneno ya Mungu ambayo yako wazi katika sura hii tuliofungua, Suratul Maida aya 67. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba baada ya mtume wake kutimiza hija ya mwisho ambayo ni ya mwanzo na ya mwisho kwake, ambayo ameihiji mtume wetu amehiji hija moja tu, sio 5, 6 wala 7, ni moja, na ya mwanzo na ya mwisho katika siku kama leo ya mwezi 18 ya Dhulhijja, baada ya kumaliza ibada yake na kurudi, wakati anarudi na kufika katika sehemu inayoitwa Ghadir Khum, ambapo kuna mafungamano ya njia za Mashariki ya Kati katika raundi ya bauti, ambayo makutano ya njia ya Maka, Madina, Misri na nchi nyingine, Syria. Amri ya Mungu inamshukia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiambiwa kwamba ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Haya ni maneno ya Mungu. Aya hii ipo katika Suratul Maida, miongoni mwa sura za mwisho kuteremka. Tayari bwana mtume ameshafanya tablighi muda wa miaka 10, swala tayari watu wanaswali, funga tayari, zaka tayari, hija tayari, Qur'ani inasomwa tayari. Haya yote yanafanyika, Waislamu wanafanya hija, ndio hii tayari wamerudi, ambayo ndo ni nguzo ya tano. Hija tayari hii watu wamerudi. Inakuja amri ya ayuha rasul balligh. Ukisoma Qur'ani tu kwa yule anayefasiri kwa Kiswahili, mtume anaambiwa ewe mtume fikisha. Lazima ujiulize, mwaka wa 23 wa utume, mtume anaambiwa afikishe nini? Tayari swala tano tayari ameshapewa na ameshawafikishia watu. Funga tayari mwaka wa pili tu hijiria tayari somu imefaradhishwa. Ibada zote tayari zimeshafaradhishwa. Inakuja amri ya ayuha rasul balligh, ewe mtume wa fikisha. Balligh yani tablighi, fikisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijua watakuja watu huko mbele wamesoma balagha, wamesoma sarf, mantiq, wataleta hizi baligh, yani baligh yani fikisha kwa maneno, ili kuondoa hii shubha. Angalia aya ya pili kipande cha mwisho, ya ayuha rasul balligh, ewe mtume wa Mungu fikisha. Halafu anaambia wa illam taf'al. Kufikisha inaweza kuwa kwa mdomo akasema, lakini anaambia wa illam taf'al. Kwa Kiswahili ilitakiwa aseme hivi, wa illam tuballigh, ya ayuha rasul balligh wa illam tuballigh. Lakini angalia kwamba mtume anatakiwa alifanye jambo kivitendo. Faala yafalu, fanya, si kuzungumza. Ya ayuha rasul balligh, kuballigh, kufikisha kwa maneno. Kwa hiyo hapa hayatakiwi maneno, kinatakiwa kifanyike kitendo, kionekane. Na ndio maana akaambia wa illam tafa'al, Kilugha ya Kiarabu ilitakiwa isema wa illam tuballigh, lakini Mungu anajua na anatujua, huku atakuja wababaishaji. Hapa mtume anatakiwa afanye kitu kionekane, na ndio maana akaambiwa wa illam tafa'al, ikiwa hujafanya. Angalia maneno hayo, ikiwa hujafanya. Kwa hiyo mtume anatakiwa afanye kitu, aondoe shaka na shubuhati kwa Waislamu, aondoe wasiwasi, watu wasije wakawa na shaka. Wa illam taf'al, anaambiwa vipi? Fama ballaghta risalata. Kwa hiyo kule mwanzo alikuwa akifikisha kwa maneno, swala, funga, akiwasomea riwaya, akiwasomea aya. Hapa anaambiwa afikishe na afanye vyote viwili, avifanye. Haitoshi tu kuzungumza, haitoshi tu akasimama akasema kwamba Ali ni kiongozi. Afanye na kitendo ambacho kitathibitisha yale maneno. Akaambiwa wa illam taf'al fama ballaghta risalata, kama hujalifanya tendo hili ambalo takiwa ulifanye, utakuwa hujafikisha ujumbe wa tablighi. Kazi yote ya miaka 23 itakuwa habaa manthura kama hujalifanya hili. Hiyo ndo maana yake. Kama hujalifanya hili utakuwa hujafikisha tablighi, ujumbe wa Mungu utakuwa hujaupeleka. Halafu Mungu anamwekea dhamana, anajua watatokea watu watampinga. Wallahu ya'simuka minan nas, Mungu atakulinda na watu, watu watazungumza. Amemtawalisha ndugu yake, amemfanya kiongozi mkwewe, amemfanya, amempa. Mungu atakulinda na hayo maneno, usiwe na wasiwasi. Wallahu ya'simuka minan nas. Baada ya hii Mtume akawaita watu. Wapokezi wa riwaya wanasema kwamba jua lilikuwa kali kipindi kile, kiasi ya kwamba ukiweka yai ndani ya dakika 3 linawiva chini ya mchanga. Jangwa kali, jua kali. Akawaita watu waliokuwa washakuwa mbele warudi nyuma. Riwaya inasema watu 120,000 walikuwepo pale, masahaba wakaitwa, ikawekwa membari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akazungumza hutuba ndefu, mwisho akasema, ayuha nnas ana basharun yushakun an ud'a fa ujiba. Yushakun, temu yoyote, min al-af'al al-muqaraba, yushakun, nakaribia, yushakun, nakaribia kuitwa, na nitaitikia wito, nitajibu wito wa Mungu. Lakini pamoja na hayo musiwe na wasiwasi. Wa inni tarikum fikum thakalain kitab Allah wa itrati ahla bait ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Vyote viwili, lan yaftariqa hatta yarida ilayya alhawd, kwamba Quran na Ahlul Bait havitotengana hata siku moja. Lan yaftariqa, havitotengana Quran, kwamba kuna siku Qur'ani itakuwepo alafu hakuna Ahlul Bait, hiyo siku haitokuwepo. Hadithi hii ni mutawatir ambayo imepokewa na masahaba wasiopungua 86 pale katika ardhi ile. Wanaielezea hadithi hii ambayo inapatikana katika vitabu vya Kisuni zaidi kuliko vya Kishia. Ukisoma Sunan Tirmizi inapatikana hadithi hii, Al-Mustadrak ala Sahihaini inapatikana hadithi hii, ambao ni sahihi. Mtume baada ya kuzungumza maneno hayo akamwita Ali, kum ya Ali, simama. Baada ya kuzungumza hadithi hii na maneno mengi, akaushika mkono wa Ali. Sasa anafanya kile wa illam tafal, haya maneno yote bado hajalifanya tendo. Wa illam tafal, akashika mkono wa Ali akaunyanyua, watu wote wakaona, akasema maneno mazuri, man kuntu maulahu fahadha aliyu maula, ambaye mimi ni mtawala wake, ambaye mimi ni msimamizi wa mambo yake, ambaye mimi natawalia maisha yake, basi nikiondoka Ali ndo atakuwa mtawala wake. Na taban ukirudi ndani ya Qur'an, neno maula likija ni mtawala, ni msimamizi. Innama waliyukumullah, maulahu waliyu, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salah wa yu'tuna az-zakat wa hum raki'un. Mtume akamtangaza Ali kivitendo mbele ya masahaba wote waliokuwepo. Na hadithi hii tulioisoma kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia masahaba kwamba lazima Qur'an na kuachieni na Ahlul Bait, wa kwanza wao ni Ali, na hivi havitotengana, lan yaftarika, havitatengana. Tukasema kwamba siku moja min nahiyati al-amal, kwamba kama inavyofanyiwa kazi Qur'an mwafanyie kazi Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhim. Ukisema unafanyia kazi Qur'ani tu na unawaacha Ahlul Bait, iftaraka, ili wala yaftarika, kama unavyoiendea Qur'ani vile vile unawaendea Ahlul Bait min nahiyati al-amal, walakin la yaftarika min nahiyati afdaliya, min nahiyati al-isma. Kama ilivyokuwa Qur'ani ni maasum, haikosei, vile vile Ahlul Bait ni maasum, hawakosei. Kwa sababu ukisema Qur'ani ina ukamilifu, imekamilika, haina mapungufu, halafu hawa walioambatanishwa wana mapungufu, iftaraka min nahiyati al-afdaliya lan yaftarika, lan yaftarika min nahiyati al-baqaa wal-wujud, hawatofarikiana ikiwepo Qur'an na Ahlul Bait wapo. Ikiwa Qur'ani ipo hakuna Ahlul Bait, iftaraka wa kalamu rasul batil wal iyaz billah. Lan yaftarika min nahiyati al-baqaa wal-wujud, lan yaftarika min nahiyati al-afdaliyya wal-isma, lan yaftarika min nahiyati al-amal. Aina tadhhabun wa anna tufakun wal-a'lamu wadhiha wal-manaru mansuba wa bainakum itrati nabiyikum wa hum azimmati al-haqq wa a'lamu as-sidqi fariduhu urud al-hiyam al-itash. Mnaenda wapi hali ya kuwa mna kizazi cha Mtume Amir al-Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi? Anasema kwamba alam a'mal fikum bithiqal al-akbar wa atruku fikum athiqal al-asghar wa rakaztu fikum rayat al-iman. Je, sijakifanyia kazi kizito kikubwa, yani Qur'an, halafu nikakuachieni kizito kidogo, yani watu wa nyumba yangu? Kwa hiyo ni siku kubwa, tuna kila sababu ya kufurahia, kila sababu ya kuizungumza. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kushikamana na Ahlul Bait. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Tuwe ni wenye kushikamana na njia hii ya haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, mwisho wetu uwe ni mwisho wa kushikamana na njia hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale aliposema, inni tarifu fikum thakalain kitab Allahi wa itrati ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abadan kitab Allah wa itrati ahla albayt fa innahuma lan yaftariqa hatta yarida ilayya alhawd. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.